Mradi huu unaotekelezwa hapa Tanzania ni sehemu ya mradi wa kimataifa unaotekelezwa katika nchi 11 duniani na unafadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira na una thamani ya dola za Marekani milioni 11.2 sawa na shilingi bilioni 25.7. Lengo la mradi huu ni kuimarisha usimamizi wa pamoja wa mazingira na urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika ili kuleta ustawi wa mifumo ekolojia na jamii kwa ujumla. Kwa muktadha huo, mradi huu sasa utatekelezwa kwa ufanisi mkubwa katika halmashauri 7 zilizo katika mabonde ya Ruaha Mkuu na Ziwa Rukwa. Ndugu mgeni rasmi, tukio hili la leo linaashiria kuanza rasmi kwa utekelezaji wa shughuli za mradi huu na kutoa fursa kwa wadau kupitia tena shughuli za mradi pamoja na kukumbushana wajibu wa kila mdau ili kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa ufanisi kufikia malengo tarajiwa.
Tupokee mradi huu kwa furaha sana, tukiwa na lengo la kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Natambua pia kuna mabadiliko ya maeneo ambayo mradi unatekelezwa. Maeneo yamepunguzwa kutoka halmashauri 11 hadi kufikia 7 kwa sasa. Hii yote ni kwa nia njema ya serikali. Muda mrefu sasa umewasili na utaanza kutekelezwa katika maeneo yetu. Hivyo rai yangu kwenu watekelezaji, hususan mamlaka za serikali za mitaa, ni kuzingatia matumizi adili ya fedha za serikali. Na hapa niseme tu, ofisi ya makamu wa rais haitokuwa nyuma. Macho yote tunaongeza na mawili mbele, tutakuwa tunakodolea utekelezaji wa mradi huu ili kuona kwamba fedha hiyo imetumika ipasavyo, ili kuona mradi na thamani ya fedha vinalandana, kwa sababu ni ukweli ambao upo wazi, baadhi ya miradi hailandani au haiendani kabisa na thamani ya fedha. Lakini hapa ofisi ya makamu wa rais, katibu mkuu, naomba hapo tupange taratibu kabisa, kila awamu tunakuja, sio kutembelea, kukagua, tena na wataalamu kabisa, sio tu fedha, lakini na ufanisi wa mradi wetu. Nirejee kusema rai yangu kwenu watekelezaji, hususan mamlaka ya serikali za mitaa, kuzingatia matumizi adili ya fedha za serikali. Ofisi ya makamu wa rais ina matarajio makubwa sana kuona mradi huu na miradi mingine ya kuhifadhi mazingira inachangia ipasavyo juhudi za serikali ya kuhifadhi mazingira.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.